Ningetamani Wazanzibari wote wakapata fursa ya kuja kutembelea eneo hili kujifunza na kupata elimu. Mimi na hakika watafaidika sana. Huko mitaani kuna mambo mengi sana yanatuharibikia za kuwanyima watu haki zao bila sababu yote. Naamini kabisa wakija hapa watapata taaluma na watapata kitu cha kujifunza na kuondoka nacho. Hakuna kitu katika dunia au maisha ya mwanadamu kuliko kumnyima haki yake. Kwa hivyo ni lazima tuendelee kutoa elimu ili wananchi wetu wafahamu majukumu yao na haki zao. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mnafanya kazi vizuri, na ningetamani, sijui kama taratibu zitaruhusu, lakini pale ambapo tutakuwa tunafanya siku ya sheria Law Day pale Mazizini, nitamani pakawa na maonyesho japo kwa madogo, siku kama haya, pale watu wanakuja pale, angalau wakaja pale wakajifunza mambo machache ya kisheria na haki zao. Sina hakika kama gharama zitakuwa kubwa, tufikirie kwa mwakani inshallah. Lakini haya mambo nataka yasambae mpaka kwenye mikoa yetu. Tumejenga mahakama kwenye mikoa yote na wilaya zote. Taaluma kama hii ni vizuri. Sisi washamba tunatoka huko mbali hatupati elimu kama hii. Kwa hivyo tukipata nafasi mwakani tukajiandaa vizuri, tuyasambaze mpaka kwenye wilaya na mikoa yetu maonyesho kama haya, imani yangu wananchi watapata uelewa, watapata elimu na watafahamu zaidi. Naamini kabisa kwamba mwakani shughuli zetu zitakuwa nzuri zaidi, na inshallah Mungu atujalie. Wakati mliofanya huu wa kutoa maonyesho ya kuonyesha maonyesho haya ni mzuri. Tunaelekea kwenye uchaguzi, kuna mambo mengi yatajitokeza hapa, na inshallah mwakani itakuwa tushaingia kwenye awamu ya pili ya Dr. Hussein. Tumshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna anavyosaidia muhimili wa mahakama. Amejitolea, anatumia pesa za serikali kujenga majengo ya kisasa ya mahakama. Wageni mbalimbali ambao walikuja kufungua mahakama zetu, akiwemo Waziri Lukuvi, Waziri wa Mambo ya Nje na wengineo, wamefurahia sana mahakama zetu za wilaya na mikoa. Walitamani mahakama zile ziwekwe kwenye mikoa yao, lakini kaambia kidogo wamechelewa mahakama hizi, na bado kuna nyingine 5 zinakuja, na tukijaliwa inshallah zikimalizika hizo, basi sasa hivi mahakimu, majaji tumepata mahali pazuri pa kufanya kazi. Imani yangu tutarahisisha utoaji wa haki na kesi zitakwenda kwa haraka zaidi.
Kwa mwaka huu tumeanza kuiadhimisha tarehe 31 kwa Jaji Mkuu kuzungumza na wananchi pamoja na waandishi wa habari, lakini ndio inaendelea hii miongoni mwa wiki ya sheria. Na mwaka huu katika wiki ya sheria, Mheshimiwa, kauli mbiu yetu ni utawala wa sheria ndio msingi wa haki, amani na maendeleo katika jamii. Na tumelichagua hili makusudi, Mheshimiwa, kwa sababu mwaka huu tunaingia katika mwaka wa uchaguzi, na katika mwaka wa uchaguzi unakuwa una mitikisiko mingi sana ya kisiasa na ya kisheria. Kwa hiyo kikubwa tunachokiomba katika mwaka huu kwamba amani itamalaki katika mwaka huu wa uchaguzi na mwaka wetu wa kazi wa mahakama, na inshallah tuvuke salama. Mheshimiwa, niwashukuru wadau ambao wametuunga mkono katika maonyesho haya. Mheshimiwa, tumepeleka barua kwa wadau mbalimbali na kweli wote wameitikia wito na tunawashukuru, na kama ilivyoelezwa na naibu mrajis kwamba mpaka sasa hivi karibu wananchi 900 wamekuja kupata elimu. Mheshimiwa, hili tunaliendeleza kama mahakama, tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tunashukuru, hii ni platform nzuri, wananchi wafike hapa waje kupokea elimu kutoka katika taasisi zetu mbalimbali, na hata wale ambao wana malalamiko ya kimahakama basi waje hapa, sehemu ya kufungua malalamiko yao ipo, na nimewaambia kwamba malalamiko yale ambayo yanaweza kutolewa uamuzi leo hapa hapa, basi wananchi yatolewe uamuzi hapa hapa.